Kama wakuu wa mikoa hii yote tutahakikisha uchaguzi huu unakuwa wa huru na haki, pamoja na uwepo wa vyombo vinavyohusika na uchaguzi. Lakini sisi pia tuna wajibu mkubwa sana wa kuilinda na kuitetea amani. Kwa hiyo tukupe tu taarifa kwamba hakutakuwa na vurugu za aina yoyote katika hii mikoa yote ambayo sisi tupo hapa. Sisemi kwamba hakutakuwa kuna wafanya fujo, lakini fanya fujo yoyote dawa yake inafahamika. Leo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni sherehe za Nane Nane. Tunakushukuru sana kwa kutuongezea siku mbili. Maana yake kesho na kesho kutwa tutaendelea kuwa hapa. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya hizi siku chache, basi kesho pia wataendelea.
Sisi kama Iringa tuendelee kuahidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi, tumekuwa wanufaika wakubwa sana wa maonyesho haya ya Nane Nane. Kwanza kwa kushiriki halmashauri zetu na taasisi zetu, lakini pili kwa wakulima wetu na vikundi vya wakulima na wajasiriamali kuja kushiriki na kujifunza. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejipanga kuhakikisha mabanda ya halmashauri yaliyoko kwenye Nane Nane tunakwenda kuweka mkakati ili kila halmashauri kule Iringa iwe na uwanja wa kudumu na banda la kudumu la maonyesho kama lililoko hapa Mbeya, ili wale wakulima wa vijijini ambao hawana uwezo wa kufika hapa waweze kwenda kujifunza kule kule waliko. Na hii ni rai yangu kwa halmashauri zote na kwa majirani zetu wengine. Tukifanya hivyo, tutawapa fursa wakulima ambao hawawezi kuja huku, ili hii Nane Nane ya kanda halmashauri inaitumia kuchota maarifa, inayarudisha kule kwenye wananchi wake, na wale wakulima wa kule na wao wapate nafasi ya kwenda kujifunza. La mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimechomekea na mimi nikuhakikishie mgeni rasmi kwamba uchaguzi huu utakuwa wa amani na utulivu kabisa kwenye mkoa wetu wa Iringa. Lakini utakuwa ni uchaguzi ambao Rais Magufuli atakwenda kupata kura nyingi, na utakuwa ni uchaguzi ambao wabunge wote wa mkoa wa Iringa na madiwani watatokana na chama cha Dr. John Pombe Magufuli. Na hii ni kwa sababu mbili. Kwanza, tunaye rais bora kuwahi kutokea, ndio rais bora Afrika kwa sasa. Anaahidi na anatenda, anatembea kwenye yale aliyoyaahidi. Ukisoma kitabu cha Ilani ametekeleza mpaka ambayo hakuyaahidi. Ndio maana hata wana Mbeya nitawashangaa sana kama mwaka huu, najua tutashinda, lakini tupeleke mpaka zijae zimiminike. Mbeya oye! Wale wengine ni demokrasia, waacheni waendelee kufanya maigizo. CCM ni baba wa demokrasia, na wengine wametoka nje walikuwa wanasema tufanye lockdown, lakini wameshuka airport kwa ndege hizo hizo ambazo Dr. Magufuli ameziruhusu ziendelee kutua, na mikutano yao huoni hata barakoa moja, wakati wao ndio waliokuwa wanahubiri kwamba tuna corona.
Na sisi mkoa wa Songwe maonyesho haya yametusaidia sana. Tumekuja kuonyesha nini tulichonacho, lakini kwa sehemu kubwa tumekuja kuvuna nini vinafanyika katika mikoa mingine. Mimi naamini wakuu wa wilaya za mikoa yangu, za mkoa wangu wako hapa, wakurugenzi walikuwepo, makatibu tawala wa wilaya wapo, na wataalamu wa kilimo wapo, wafanyabiashara mkoa wa Songwe wamefika hapa. Kwa hiyo tumevuna kutoka kwenye halmashauri za mikoa mingine, yale tuliyopata tutaenda kuyafanyia kazi. Mwakani tutafanya mapinduzi makubwa kutoka mkoa wa Songwe. Hatuna maneno mengi sisi, lakini Katika swala la uchaguzi, na sisi mkoa wa Songwe tumejipanga. Mambo ya 2015, kuna tofauti kati ya 2015 na 2020. Kwa hiyo tofauti itakuwa kubwa katika kura za Mheshimiwa Rais, lakini pia kuifanya Songwe ya kijani. Uwezekano huo upo, ndugu wangu Chalamila, wala usiwe na wasiwasi. Na mimi narudia tu usemi wa agizo la Mheshimiwa Rais alilosema kampeni zifanyike kistaarabu. Mahali ambapo patakuwa na lugha za matusi za kejeli, hasa kwenye mkoa wa Songwe, sisi hatutazivumilia. Lugha za kejeli, matusi kwa viongozi, lugha zisizokuwa za ustaarabu, mkoa wa Songwe hazitavumiliwa. Kwa hiyo naamini kabisa uchaguzi utakuwa uhuru na amani, na sisi tuko pale kuhakikisha uchaguzi ule unafanyika kwa uhuru na amani.
Kuwakumbusha kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Ninawaasa kutumia nafasi hiyo ya kidemokrasia kuchagua viongozi wenye uzalendo kwa nchi yetu na nia thabiti ya kusimamia utekelezaji wa kilimo, ufugaji na uvuvi kwa maendeleo ya uchumi wa wananchi na nchi yetu kwa ujumla, kama kauli mbiu inavyohamasisha utawala bora kwa maendeleo katika sekta nzima ya kilimo. Aidha, ninawaasa kuwa watulivu katika muda wote wa kampeni na kuwa tayari kupokea matokeo ya watakaochaguliwa. Ndugu wananchi, nimeelezwa kuwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inaendelea kuzalisha mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa viwango vya juu, ambapo katika msimu wa 2019-20 uzalishaji wa mazao ya chakula umekuwa tani 11,446,888.5, sawa na asilimia 91.4 ya lengo la kuzalisha tani milioni 12,522,929.8. Vile vile nimeelezwa kuwa hali ya utoshelevu wa chakula ni ziada kwa wastani wa asilimia 201.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.